Karibu kwenye safari yetu ya maisha ya Alexander the Great, mtu ambaye ushujaa wake unaendelea kuvuma kupitia kumbukumbu za historia kama vile wimbo wa taifa. Bwana huyu alizaliwa mnamo mwaka 356 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo katika ufalme wa zamani wa Macedonia. Alexander alikuwa mwana wa mfalme Philip wa pili na Malkia Olympias. Alitabiriwa kuja kuwa mtu mwenye hadhi kubwa toka bado akiwa mdogo sana. Chini ya malezi ya mwanafalsafa mashuhuri aliyeitwa Aristotle, Alexander the Great alipata ujuzi na hekima ambayo ndiyo imetengeneza maono yake makubwa juu ya ulimwengu, na maono hayo ndiyo yaliyozaa hatima yake. Alexander aliketi juu ya kiti cha enzi cha Macedonia akiwa bado kijana mdogo wa umri wa miaka 20, akirithi ufalme ambao ulikuwa umebadilishwa na mageuzi ya kijeshi aliyowahi kuyafanya baba yake. Moyo wa Alexander haukuwa moyo wa kawaida, kwani ulijaa tamaa ya makuu, wakati akili yake ilijazwa shauku na kiu ya kujua zaidi. Mapema sana alielekeza fikra zake kwenye milki ya Wajemi, wengine wanaifahamu kama Persia, milki kubwa na ya kutisha iliyoanzia Anatolia hadi kwenye mipaka ya India. Fikra za mfalme Alexander dhidi ya taifa la Wajemi haikuwa tu kutafuta ushindi, bali mpango wa kuunganisha ulimwengu chini ya bendera ya Ugiriki. Katika vita vya Granicus mnamo mwaka 334 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, Alexander alionyesha ustadi wake wa kijeshi kwa kuvishinda vikosi vya taifa la Wajemi, na ushindi huo ndio ulioashiria mwanzo wa safari yake ya mafanikio ambayo hakuna mbabe wa dunia na mataifa mashariki aliweza kuizuia. Kwa kila ushindi alioupata, jina la Alexander the Great lilizidi kukua. Jina lake lilijengwa na mafanikio alikuwa akiyatengeneza kwa jasho na damu, kwa kupigana vita usiku na mchana. Huyu bwana alikuwa mwanaume wa shoka mwenye nguvu na akili nyingi, sio kama vijana wa siku hizi wanaotaka tengeneza majina pasipo kuyatafuta mafanikio kwanza. Na hapa nazungumzia yale mafanikio yanayotafutwa na majasiri wenye uvumilivu, sio wazee wa mseleleko. Vita maarufu vya Issus vilivyopigwa mwaka 333 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo vilitengeneza ushuhuda wa kihistoria pale Alexander the Great alipomkabili na kumshinda mbabe chuma cha reli Darius wa tatu, mfalme wa wafalme wa Wajemi. Alexander akapewa sifa kama mpiganaji asiye na uoga na bwana mwenye kujua mikakati. Hata hivyo, Alexander hakuwa tu shujaa, bali pia alikuwa kiongozi mwenye maono makubwa ambaye aliweza kuchanganya tamaduni za Wagiriki na Waajemi na kujenga umoja na maelewano kati ya raia wake wenye tamaduni tofauti. Alifanikiwa kuwafanya watu wenye asili ya mataifa tofauti kuishi bila ubaguzi. Mnamo mwaka 332 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, alionyesha werevu mkubwa wa uhandisi kwa kujenga njia ya kuvunja ulinzi wa kutisha wa jiji la kisiwa kulikoitwa Tiro. Ushindi huu sio tu ulimpatia mamlaka ya Mediterania ya Mashariki, lakini pia ulionyesha uwezo wake wa kufanya uvumbuzi katika kukabiliana na changamoto zinazoonekana kuwa zisizoweza kushindwa. Maalim Shafii Don anakuambia, unapokutana na changamoto basi ndio wakati wa kuwa mbunifu na sio muda wa kulalamika au kuwatupia watu lawama. Furukuta utoke kwenye joto la umasikini. Mnamo mwaka 331 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, kwenye vita vya Gaugamela, Alexander the Great alipambana na Darius wa tatu kwa mara ya mwisho. Akiwa na jeshi dogo, alitumia mbinu bora zaidi. Alipata ushindi mkubwa ambao ulisambaratisha milki ya Wajemi na kupata utawala wake juu ya mataifa ya Mashariki. Ushindi wa Alexander the Great ulikuwa ni zaidi ya ushindi wa kijeshi. Alianzisha miji mingi katika himaya yake, yani hadi huko Misri akaanzisha miji yenye majina yake. Majiji hayo yakawa vitovu vya elimu na biashara. Safari yake kuelekea mashariki ilimpeleka hadi huko India. Alikabiliana na mfalme wa kutisha kwelikweli. Bwana huyo aliitwa Porus. Vikapigwa vita vikali kwa kutokea duniani kwenye mto unaojulikana kama Hydaspes mnamo mwaka 326 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Japokuwa alishinda, jeshi la Alexander the Great lilikuwa limechoka kwelikweli, na sasa walikuwa na tamaa ya kurudi nyumbani, na hilo likamsababisha Alexander the Great arudi nyuma kwa sababu ya wale anaoongoza. Kwa kusikitisha, Alexander alifariki akiwa na umri wa miaka 32 huko Babeli mnamo mwaka 323 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kifo chake cha ghafla kilizua fitna na mafarakano kati ya majenerali wake na kusababisha kugawanyika kwa milki yake kuwa falme zinazoshindana. Walakini urithi wake ulidumu. Ulimwengu wa Ugiriki alioumba uliendelea kustawi kwa karne nyingi.
ukieneza utamaduni wa mawazo ya Kigiriki katika maeneo makubwa aliyokuwa ameshinda. Watu wanaishi miaka michache, lakini wanafanya mambo makubwa. Je, wewe unaishi au unaishia? Alexander alikuwa kiongozi mwenye maono ambaye alikuza umoja, japokuwa alikuwa akiongoza watu wenye utofauti wa kitamaduni. Alexander aliweza kukuza jamii ya ulimwengu ambao mawazo, imani na desturi zinaweza kuingiliana kwa uhuru bila kuwa na ubaguzi. Mchango wake katika sanaa, sayansi na falsafa ulisababisha kuwepo na msingi wa mafanikio ya kila nyanja katika enzi za Ugiriki, na maono yake yameacha alama isiyoweza kufutika katika historia ya mwanadamu. Katika kila mafanikio makubwa na ya kushangaza anayoyapata mwanadamu, je, wajua kuwa ipo siri nyuma yake? Unajua kwa nini Alexander the Great alikufa akiwa bado mdogo? Au tu nikuulize, unajua upande mwingine wa hadithi ya Alexander the Great ambao umefichwa kwa watu wengi kujua? Twende pamoja na Maalim Shafii the Don ili kujua siri hii na kujifunza zaidi, bila kusahau kusubscribe katika chaneli yake ya Don Shafineyz ili usipitwe na maarifa, usiwe miongoni mwa wale wanaoangamia kwa kukosa maarifa. Pia unaweza kuwasiliana na Maalim Shafii the Don ili ujipatie nakala za vitabu vyake pamoja na msaada wa tiba asili. Unaweza mpigia simu katika nambari inayoanza na kodi ya Kitanzania, yani alama ya jumlisha 255 692 007 575, au unaweza mfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Kwa makini na matapeli wanaotumia jina la Maalim Shafii the Don. Haya, turudi darasani. Upo mkasa maarufu katika mapokeo ya Kiarabu na Kiislamu ambao unahusisha kisa cha jini na mfalme Alexander the Great. Mkasa huu unajulikana kama The Alexander Romance au Iskandar Nama na inapatikana zaidi katika fasihi ya Kiajemi na Kiarabu. Yupo jini anajulikana kama Dhul-Qarnayn. Jini huyo pia huitwa Sakr. Sakr ni jini mwenye nguvu na mkarimu ambaye alimsaidia Alexander the Great kuwa na hekima isiyo ya kawaida. Jina Sakhr linamaanisha mwamba au jiwe kwa Kiarabu. Jina hili linaashiria nguvu na uimara wake. Pia inaakisi uhusiano wake na maeneo ya miamba na milima ambako ndiko anapopendelea kuishi jini huyu. Sakhr kwa kawaida hufafanuliwa kama mtu mwenye umbo la kustajabisha na kutisha. Mara nyingine huonyeshwa kuwa na muonekano wa kifahari na muonekano wa kuvutia unaolingana na hadhi yake kama jini mwenye nguvu na utajiri. Sakhr alifanya agano na Alexander the Great na kuapia kuwa mtiifu kwa Alexander the Great, na akawa mwaminifu kwa kumsaidia Alexander kupata ushindi vitani na kwenye maisha yake. Usaidizi wa jini Sakhr ulikuwa muhimu kwa Alexander dhidi ya changamoto mbalimbali, maadui na vikwazo vya nguvu ambavyo alikutana navyo wakati wa maisha yake. Sakhr alimpa Alexander ushauri wa kimkakati na usaidizi usio wa kawaida katika vita dhidi ya maadui wakubwa kama vile Milki ya Wajemi. Uwezo wake ulimwezesha Alexander kupata ushindi ambao ulionekana kuwa jambo la miujiza kwa watu wa kipindi chake hadi hivi sasa. Sakhr anasifiwa kwa kumsaidia Alexander katika miradi mikubwa ya ujenzi kama vile kujenga madaraja, barabara na ngome. Nguvu na uwezo wake usio wa kawaida uliwezesha kukamilika kwa kazi hizi kuu kwa haraka na kwa ufanisi. Zaidi ya uwezo wa kijeshi, jini Sakhr anatajwa kama mbeba hekima na elimu kutoka katika ulimwengu wa majini. Alimfundisha Alexander the Great juu ya maarifa ya mambo ya siri, utawala na ulimwengu usioonekana, na kufanya ufahamu wa Alexander kuwa mkubwa na maarifa yake kusaidia maamuzi katika utawala. Maalim Shafii the Don anasema Alexander the Great alikuwa zaidi ya mshindi. Alikuwa mtu mwenye kutengeneza mabadiliko, mtu ambaye urithi wake unaendelea kututia moyo katika kuyatafuta mafanikio na matendo yake yanaendelea kuteka hisia zetu hadi hivi leo. Utendaji wake usio na kikomo cha ubora, misimamo yake isiyoyumbayumba na maono yake ya ulimwengu mmoja yameendelea kwa mafunzo ya milele kwa viongozi wa mataifa yote na hata kwa watu binafsi. Maalim anasema unapoyatafuta mafanikio, basi kumbuka ukuu wa jambo lako utapimwa kwa jinsi litakavyodumu kwenye mioyo na akili za watu wengine. Lakini upo tayari kuupata ukuu? Upo tayari kuyafata masharti? Vipi kama na yako yatakuwa kufa mapema kama alivyokufa Alexander the Great? Yangu mimi ni hayo. Hadi siku nyingine, asante kwa kunisikiliza.